Hii ni Kashinde Online, mimi naitwa Eugen Peter, na ripoti za kimataifa zinaeleza UNRWA imesema Gaza haikaliki tena kutokana na hujuma za Israel. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA linasema ukanda wa Gaza sasa hivi ni mahali pasipoweza kukaliwa na mwanadamu, huku Israel ikiendelea na vita vyake vya mauaji ya kimbari dhidi ya eneo hilo lililozingirwa la Palestina. Kwa mtu ambaye haelewi ni kwamba Palestina ina maeneo matatu na kuna eneo la 48 ambalo ni eneo ambalo Israel walipewa na Umoja wa Mataifa mwaka 1948 baada ya wao kupata uhuru, na ni eneo ambalo linasimamiwa na Tel Aviv. Eneo la pili ni eneo la West Bank, ambao eneo hili linasimamiwa na harakati ya ukombozi wa Palestina PLO. Wapalestina wengi hawaiamini harakati ya ukombozi wa Palestina, wakidhani ya kwamba tayari Israeli wameingia ndani kwa ndani, yani, na wamewafanya hawa PLO kuwa ndumila kuwili. Umeona bana, eh? Sasa kuna eneo la tatu la Palestina ambalo ni ukanda wa Gaza. Sasa hili ndio eneo korofi ambalo linasimamiwa na wanamgambo wa Hamas, na Israel wanataka kulichukua sasa hili eneo ili kukamilisha sasa ule utatu na kuitawala Palestina yote kiujumla. Na kifupi ni kwamba wanamgambo wa Hamas bado hawajakubaliana na hilo. Kwa hiyo kinachoendelea ni vita kati ya Israel pamoja na wanamgambo wa Hamas. Israel nia yao ni kuichukua Gaza. Kwa hiyo kinachoendelea ni vita. Na kiufupi ni kwamba kuna ripoti hizi ambazo zinatolewa sasa hivi ya kwamba Gaza hapakaliki, na tunaona Israel wamefanya mashambulizi katika siku za karibuni, wakifanya shambulizi Lebanon la kumuua kiongozi wa Hamas. Na kiufupi ni kwamba jumuiya ya kimataifa bado haijatoa tamko kuhusiana na kile ambacho kimefanyika, kwa sababu tunajua kabisa kwamba nchi moja haiwezi ikatoka ikaenda kuua mtu katika nchi nyingine alafu kuwe kimya yani. Kwa hiyo kinachojadiliwa huko nje ni kwamba Israel huenda wakawa wanawachokoza hawa ndugu wa Palestina, Waarabu yani, ili waungane kwa pamoja waishambulie Israeli. Watakapoishambulia Israeli wataomba msaada Marekani. Wakiomba msaada Marekani, kwa hiyo itakuwa ni vita vya tatu vya dunia. Mwanadada na Lei by Nature ni moja kati ya wakina dada ambao wanaripoti taarifa hizi kiundani kweli kweli kupitia TikTok pamoja na Instagram. Anaelezea zaidi kuhusiana na hiki.
Israel is trying to drag America into a regional war in the Middle East. It is so important that we understand what they are doing and their tactics. Israel and America have bombed Lebanon, Syria, Iraq, Iran in just the last few months. They are trying to provoke these countries into retaliating so that when they attack Israel, Israel can run to the United States of America, beg for military aid, beg for money, and lastly, and most importantly, beg for American troops to enter war. America and Israel understand that Americans do not want to go to war. They understand this very well. The cost of living is already killing us. If a gallon of gas costs $4 right now, think about if America enters a regional war in the Middle East. So how are they going to get Americans on board to go to war? Well, they need our enemies to attack, right? They need some terrorist activities to happen, right? So they can drum up that same energy that they did in 9/11, get a whole bunch of Americans to go to war in the Middle East, not really know why they're there, thinking that they're there to fight for our freedom, when in actuality, it's to protect profits and interests. It's to ensure that America remains on top. It's about ensuring that America continues to dominate the world in partnership with Israel. Every year, America gives 4 billion taxpayer dollars to the apartheid state of Israel. And Israel takes some of that money and then they lobby our politicians, all of our politicians. And so our politicians vote in laws and bills that are in favor of Israel. So who do you think is going to vote for America to go to war? It's not going to be us. It's going to be our politicians who are controlled and paid by Israel.